Khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Vishindo vitakuwepo itakapokuwa sisi hapa duniani hatukukaa vizuri. Mungu ameumba mauti, ameumba uhai, yote ni kutaka kutujaribu. Je, tutakaa kwa aina gani? Tutakaa vizuri? Tutakaa salama? Ndugu zangu waombolezaji, msiba utakuwa mwepesi na kifo kitakuwa chepesi na kifo hakitotuhuzunisha itakapokuwa sisi hapa duniani tumekaa vizuri. Na moja muhimu la kukaa vizuri ni maneno na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama anaposema ad-dinul muamala, dini ni kukaa vizuri na watu. Mara kwa mara huwa napiga mfano, kama mtu atachukua tasbihi kubwa akajifungia chumbani akawa kazi yake ni kumsabihi Mungu mwezi mzima na wiki nzima, na jirani akafariki mtu hapo, hakushiriki kwenye maziko na wala mtu hakuzikwa, huyu mwenye tasbihi kubwa anakwenda motoni. Kuonyesha ya kwamba ad-dinul muamala. Kwa hivyo muamala wetu utakapokuwa vizuri na wenzetu, utakapokuwa vizuri na majirani wetu, utakapokuwa vizuri muamala wetu na marafiki zetu, utakapokuwa tunaamiliana vizuri na watu tunaotofautiana nao mitazamo na fikra, ad-dinul muamala. Tunapoamiliana vizuri na wale watu ambao hatukubaliani nao katika rai, lakini tunavumiliana nao, ad-dinul muamala, kifo kitakuwa chepesi kwetu sisi.
Kwa hakika kwa yale aliyoyazungumza Maulana Sheikh Hemed Jalala, palikuwa hapana haja ya kuongeza chochote, lakini kufata ulichoamrishwa ni katika tabia njema. Ametueleza Sheikh Jalala ad-dinul muamala. Ad-dinul muamala, kwa nini? Kwa sababu sisi wanadamu katika maisha yetu tuna uhusiano wa aina mbili. Tuna uhusiano kati yetu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuna uhusiano kati yetu na viumbe wengine wakiwemo wanadamu. Hatari iliyopo ni kwamba huu uhusiano wako na wanadamu na viumbe wengine usipouweka sawa, kuna hatari ukaharibu uhusiano wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaharibu natija ya mahusiano yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwako kuna uhusiano wewe na Allah na wewe na viumbe wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja aliwauliza maswahaba, atadruna manil muflis, mnamjua nyinyi nani mwenye kufilisika? Bankrupt, mnamjua mtu aliyefilisika? Masahaba wakasema aliyefilisika ni yule ambaye hana fedha wala bidhaa, huyo ndio aliyefilisika. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema aliyefilisika ninayemkusudia ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama ana thawabu za kuswali, ana thawabu za funga, ana thawabu za zaka, ana thawabu za hija, ana thawabu za matendo mazuri aliyoyafanya yaliyo katika uhusiano wake yeye na Mwenyezi Mungu. Lakini anakuja hali ya kuwa amemtukana huyu, amempiga huyu, amemdhulumu huyu, amemfanyia ubaya huyu. Sasa akishahukumiwa huyu kwenda peponi, Wale wadeni wanajitokeza, ya Rabbi, alinitukana huyu, alinizinia huyu, alinipiga huyu, alinidhulumu huyu. Na siku ile itakuwa ili hawa walipwe, thawabu zake zitachukuliwa kwa kadiri ya madai, wapewe hawa. Thawabu zikimalizika, mizigo yao atatupiwa yeye na mwisho atatupwa motoni. Huyu ndiyo muflis. Kwa hivyo uhusiano wako wewe mbaya na viumbe wenzako unahatarisha mafanikio na natija ya uhusiano wako mwema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Sheikh Jalala akasema ad-dinul muamala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante.